Wanaume wenzako muda huu wapo wanatafuta pesa. Wewe unataka kuosha vyombo.
Mimi nimeomba nikusaidie ili kukurahisishia kazi, maana unaweza ukachoka sana. Ndio maana nimekwambia mke wangu, naomba nikusaidie ili upate urahisi wa shughuli zako.
Ah. Okay. Ama kweli tabia ni kama ngozi.
Unamaanisha nini?
Ah. Oh, cha muhimu malizia kuosha vyombo. Baada ya hapo utapika chakula. Na utapika ambacho unajisikia kula. Okay. Na pesa pia iko mezani eh? Kwa hiyo utaenda uchukue upike.
Yaani mke wangu mimi, yaani mambo yote wanamfanyia, ananiona mimi sina mambo, salamu zinakuwa nyingi.
Unazidi kupendeza yani, unajua. Da, mwanamke mzuri sana.
Lazima nipendeze, si unajua kwa ajili yako.
Yaani unajua kuna muda nakaga nafikiria, yani nasema da, kitu nimempataje pataje yani.
Napendeza kwa ajili yako mpenzi wangu.
Kwa hiyo una hey, bwana, unajua mimi hata sometimes naona ile jamaa lile ghorofa linakufubasa tu. Unajua sometimes natamani sana niwe na wewe muda mwingi sana. Natamani tu tungetumani baada ya kukurudisha nyumbani, turudi nyumbani kwangu.
Okay.
Tuwale wote, tuamke wote, unipikie chai asubuhi, mchana nipikie chakula cha mchana, usiku nipikie chakula cha usiku, na nikimaliza kula niwe tena chakula kingine.
Jamani. Ja?
Sio nzuri sana unajua. Mimi nafurahia sana kwa wewe. Yaani uwepo wako wa karibu yani unazidi kunikosha. Mpaka natamani sometimes yani mimi ndo ningekuoa ningeweka ndani. Nakwambia vile sema ndio hivyo sometimes nakwambiaga tu bana baby nini na nini na nini. Lakini nikikupelekaga nyumbani pale nikijiona lipolivyo yani unaona kama jitu fulani la ovyo ovyo.
Jamani bwana mima.
Yaani nampeleka mke wangu kwa jitu la ovyo kweli.
Tom. Tom, mambo vipi? Sikia basi mwanangu, mimi kila siku nakupigia simu pokei. Umeelewa? Alafu unajua nakudai hela zangu.
Kausha.
Sio nikaushe, mimi nataka hela. Wewe vipi bwana unanichukulia poa nini? Sikia nikwambie. Mimi sijapenda mambo unamfanyia, umesikia? Mimi nakupa hela ngapi mimi? Nakusaidia mangapi unanichukulia poa yani? Au unataka kuja mimi nikunyime yani kunyime au sio?
Pia mwanangu, mbona hivyo mwanangu? Mambo gani hayo unaleta mwanangu haya? Eh? Kausha basi.
Mbele kausha, mimi nataka hela zangu wewe vipi wewe? Mimi pesa zangu bwana wewe.
Samahani kaka, samahani, samahani. Kwa unamdai shilingi ngapi samahani?
Namdai hela nyingi sana huyu. Namdai hela nyingi. Sikia, oya, nipe hela zangu, nipe hela zangu. Mbona nipe hela zangu, nataka hela zangu wewe vipi nitulie nini?
Basi tulia basi.
Mimi nitulie nini?
Tulia basi.
Baby.
Sitaki kutulia, nipe. Nikaushe, mimi nikaushe mimi. Wewe tulia, nataka hela zangu. Hapo patachimbika. Umeona hii ardhi? Hapa hakuna shimo, tatokea shimo. Sitaki, nipe hela zangu.
Kaka.
Sikia wewe, sikiza, nipe hela zangu.
Kaka, samahani kaka, si nimekwambia nakupa.
Sawa, sawa, sawa. Hapo sawa, hapo tuna. Naona kile picha ni laini.
Ya gani hiyo baba?
Wewe vipi bwana?
Kaka basi.
Madam, asante sana yani. Ila sikiliza, zilizobaki zingine nataka unimalizie. Mimi namheshimu tu, mheshimu tu madam hapa. Anakuambia huyu kwanza madam uko peace sana yani. Uko peace fresh. Sema nini nikwambie? Maisha yaende, tafuta kazi.
Basi kaka, basi.
Tafuta kazi. Bora kukaa nini bwana? Alafu wewe kwambia kitu kingine mimi sijapenda. Kwanza sasa safari yenu niko nataka niende kwa sababu kuna naona nuksi tu mimi.
Sasa mambo gani sasa? Unampaje mtu ila umjui? Eh?
Unashangaa nini? Unampaje mtu hela mimi simjui? Wengine matapeli tu.
Mpenzi wangu, kwa hiyo mimi nimefanya makosa ya makelele yote aliyokuwa na
Yeah, umefanya makosa kwa sababu mimi yule simjui. Unajua mimi unajiona kabisa mimi status mimi jina kubwa. Umeona? Mtu huwa anakuja hapa anajua kabisa mimi siwezi kufanya fujo mbele yako. Mimi siwezi, mimi ni gentleman. Siwezi nikaandisha fujo hapa baa, kila mtu aje nikachafua jina langu kwa sababu. Au sio?
basi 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 mpenzi wangu.
Hapa si Breeze hapa kote mimi hiki ndio kiwanja changu hiki. Chafua jina langu kwa sababu ya pumbavu kama wale.
Sawa mpenzi wangu, sawa. Na mimi ndio maana
Unampa hela nyingi, hela nyingi, hela yote unampa nini yule? Yaani unampa hela yote ile. Yaani nini sasa mambo gani una?
mpenzi wangu simjui, lakini sisi tumekuja kustarehe, sio kupigizana makelele na watu.
Ah.
Kwa nini tupigizane makelele?
Hamna, unajua hii miayusho hii. Unajua mimi ni jina kubwa hapa.
Najua mpenzi wa
Hapa si hapa Breeze hapa yani
sisi
utampaje mtu hela ambao umjui? Utampaje mtu hela ushamuona yule mtu?
baby, mimi simjui, sawa.
Sasa
Yaani nachotaka mimi ni amani yetu mpenzi wangu.
amani gani sasa mpenzi, unatoaje hela?
Sisi tumekuja kufanya starehe baby.
Kwani wewe umekuwa benki unatoa hela?
Naomba unisamehe Aisha mpenzi wangu.
Sirudie tena bwana.
Sirudii baby, naomba please.
Ah, unajua.
Naomba.
Mambo? Poa poa. Poa poa sana. Ni where are you going?
Nenda mbele kutembea tembea.
Oh, sorry. Ah, wewe ni rafiki yako sana na Kendi eh? What is she? Kwa sababu last time aliniambia anaishi humu ndani. Aliniambia hapa kweli.
Kendi hayupo. Naomba kufahamu. Wewe nani yake?
Ah. Huyo ni aliniambia anaishi hapa, sawa? Ah, that's why nimekuja mimi. Okay, sawa. Ni boyfriend wake. Yeah.
Haya, niambie.
Nishakwambia mwanzo, nimekuja kumuulizia.
Kendi hayupo.
What is she? What is she?
Hayupo kwa sasa, kasafiri. Kaondoka sasa na wiki moja hayupo.
Kaenda wapi?
Yupo mkoani.
Mkoani. Mkoa gani?
Geita.
Geita. Okay. Geita. Okay, thank you. Geita. Ulikuwa unaenda wapi?
Nenda mbele tembea.
Let's go. May I escort you? Tuende wote.
Hapana.
Let's go. Twende. Can I go?
Mke wangu, nimekubaliana na wewe kutokana na haya yanayoendelea, nakubali kuondoka, ila kumbuka mimi ni mwanaume ambaye nilikusimamisha wewe ukaonekana mwanamke mbele ya hawa wanaokufuata sasa. Kwaheri, tutaonana.
Bye, darling, bye. Bongo.
Vijana, watoto wa mjini. Watu bana bana sasa sina. Yuko wapi biasi? Yuko wapi baby? Acha enjoy. Nipe taarifa. Baby, where are you? Baby, where?
Wewe mwanangu, unajua mchongo gani umeletea mwanangu? Eh? Wewe unanifanyia fujo mbele za watu mwanangu. Hiyo ukamu mwanangu, unajua mimi siku nyingine nitakuja kuzingua unajua. Maisha kama una mipango nini? Unajua mwanangu, unajua biharusi unajua mwanangu. Na mimi nakuchokwambia mwanangu.
Sikia nikwambie ndugu yangu. Kuna kitu kimoja nikwambie. Shida nini?
Shida ni wewe unanifanya fujo pale. Eh? Mbele za watu mwanangu, mambo gani? Au sio ukamu mwanangu?
Si nilikuwa na dai langu.
Hela yako kitu gani?
Nilikuwa na dai langu.
Kwani unashinda kuja kistaarabu? Eh?
Nifanye usababu gani?
Wewe unasemaje kwanza? Mbona unasemaje? Sema unasemaje?
Mimi sina kusema, sema nini? Ile nimechukua kiangu, mimi nishapata changu, nimetia mfukoni.
Haki unajua bwana, haki iko mahakamani bwana, haki iko gafu mwanangu, mbele za watu mwanangu, kuzalilishana hivyo mwanangu.
Shida nini?
Hiyo vitu vidogo mwanangu.
Mahakama gani ambayo unasema unapata wakati tumeacha tuachane nayo. Ulichokuja kwa nataka uniambia nini? Una shida ya nini yani? Niambie. Maana wewe kila siku una shida tu.
Mimi na shida ndio, lakini mwanangu michongo hiyo sio mwanangu.
Niambie ndio shida yako nini?
Tuje kwanza nikae chini kwanza.
Kwanza ukajua, lakini uniambie shida yako nini?
Yaani siku nyingine mwanangu, hata kama mimi mwanangu nimeni unanidai mwanangu, sio mbele za watu vile mwanangu, ukamu mwanangu.
Sasa mimi nimekuelewa.
Umenielewa vizuri eh?
Wewe nimeshakwambia toka mwanzo mimi undugu utakufa, jamaa utakufa, kila kitu kitakufa.
Eh?
Ila naomba kitu kimoja nikwambie. Una shida gani? Kwa sababu naona umekuja unawaka, unawakia.
Wewe mwanangu, mimi kusema kweli mwanangu, mimi sielewi mwanangu.
Nikusema
Wewe kama vipi wewe nizingatia ile mipango, mimi nitakurekebishia hilo ulichukua pale.
mpango gani? Yaani chukua ile alilipa yule shemeji, nichukue nikupe wewe.
Ndio mwanangu, mimi siko vizuri mwanangu. Wewe ni game mwanangu, mimi ni mali yako.
Tom, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hela ambayo amenipa mimi shemeji, sawa? Ni deni langu ile na kudai siku nyingi wewe, sawa? Ambayo mimi sitaki, sawa? Nachotaka kitu kimoja. Achana na mimi. Mimi sikupi chochote.
Basi kama uko basi.
Chukua mambo poa bwana wewe.
Baridi.
Mimi sitaki kwanza mambo yao.
Fresh fresh.
Achana na mimi bwana wewe.
Ah, maisha tu mwanangu. Hivi vitu vidogo sana katika maisha.
Au sio? Kwa hiyo unachukua poa tu.
Nachukulia poa kwa sababu si wewe sikavu tu.
Kwa mimi kule nipewa hela kwa sababu ya deni lako.
Uchukua hela kwa fujo, mtoto wa kiume unaomba hela kwa fujo vile.
Wafujo, naomba kafujo kwa sababu mimi si haki yangu. Sikiliza, tafuta kazi ufanye kazi mshikaji wangu, fanya kazi.
Haki yako ni yako. Kazi nitatafuta tu. Wewe si umepata kazi?
Wewe ushanielewa mimi.
Mimi nimekuelewa ndio.
Yaani mimi story usiletee.
Kuna muda mwingine unakuwa mwana huyu mshamba mshamba tu. Potelea mbali. Siwezi kwani bora sometime ni bora niwe na bora hata nikae na nilio na watu wasio nilio kuliko kuwa na mwana naye.
Siku nyingine hela toa shemeji huko.
Achana na mimi basi wangu, achana na mimi.
Aliyokulipa sitaki uniambie mambo hayo.
Ah, baridi, achana na mimi basi, achana na mimi. Achana na mimi. Kuna muda mwingine unakuwa mshamba, kuna muda mwingine unakuwa mwana.
Fanya mambo yako. Sema ngoja kuchukua nauli, ngoja kuletea nauli.
Ngoja nakwambia achana na mimi.
Nakuletea nauli tu. Nakupa nauli tu.
Shemeji, kilichonifanya nije hapa kwa kweli, mimi dada yako nimefikia tamati. Yaani vile vitimbwi vitimbwi, ugomvi ugomvi, wivu, yaani mambo ambayo hayaeleweki, kila ukirudi ugomvi tu. Kwa hiyo mimi nikaona kama mtu mzima, ngoja nimwache mwenzangu kwanza mpaka atakapokuja kutulia akili zake, and then baadaye tutaendelea. Lakini kwa sasa ni maana apumzike kwanza.
Sasa kwa kufanya hivyo huoni kwamba unamkaribisha simba kwenye banda la mifugo yako?
Shemeji, kama ni simba au chui, basi kishaingia kwenye zizi langu la mifugo. Na tena kama ni simba kuota mapembe, ameota mapembe kuliko mifugo yangu. Kwa hivyo na mimi nikaona tusije tukauana, tusije tukatoana roho. Kaona sasa ngoja mimi nimpumzishe kwanza mpaka yeye atakavyoona umuhimu wangu na atakavyotulia akili zake, basi mambo mengine yataendelea. Lakini kwa sasa bwana shemeji, dada yako kabadilika. Unajua kubadilika? Amebadilika vibaya mno.
Sawa. Unajua mapenzi hayaingiliwi.
Ndio.
Na ukizingatia yule mimi ni dada yangu, ni mkubwa kwangu.
Ndio.
Halikadhalika hata wewe ni mkubwa kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo maamuzi ambayo umeyachukua mimi siwezi kuyapinga. Kwa sababu kwenye ndoa huwa wanashauri pia. Kama mmeona mivutano imekuwa mikubwa, mnatengana, mnaanza kwa kutengana kitanda.
Baada ya kutengana kitanda, mnaona bado maelewano hakuna, mnatengana vyumba. Baadaye hata nyumba mnaweza mkatengana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo silioni kama ni la ajabu. Ninachoombea tu ni kwamba liende salama, ifike wakati muweze kurudiana na kuendelea kuijenga familia yenu.
Yaani mi shemeji, mimi sina matatizo ya aina yoyote, ila mabadiliko tu ya dada yako jinsi yalivyo kuja ghafla.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaona hapana, mimi ngoja nikae pembeni, kwa sababu sasa hivi dada yako yani kiukweli kabadilika vibaya mno, kabadilika sana.
Mm. Mm, okay.
Na kingine bwana, unajua muda umenipa mkono.
Mm.
Hivi kwa dada yako unaendaje?
Siku nyingi sana.
Unakumbuka siku ile tulikutana kule barabarani nikawa nakupa ushauri, unakumbuka?
Yeah. Nakumbuka.
Shemeji, hebu jaribu kuyafata yale. Shemeji, yule wewe ni ndugu yako, baba mmoja mama mmoja.
Ni kweli.
Baada ya yeye ukafata wewe.
Ni kweli.
Nyinyi ni ndugu, damu moja. Kwa hivi uwe na moyo wa kusamehe.
Mm.
Umeelewa shemeji? Wewe usiache kwenda nyumbani kwake kumtembelea, kuangalia wameshindaje, wameamkaje, wanaendeleaje. Umeelewa?
Mm.
Hata ukionekana unajipendekeza, wewe yule ni ndugu yako, wewe nenda. Umeelewa?
Mimi nimekuelewa.
Sawa shemeji, ila mimi muda huu umeenda, kuna jamaa nimepatana naye, tuonane leo, ngoja niwahi nikakutana naye.
Mm. Sawa, hakuna shida, ila kabla hujaenda kwa huyo mtu, naomba tupite kwenye grocery yako hapo ukapate moja moto moja baridi alafu.
Kwa sababu shemeji yangu umechangamka nawe. Asante sana. Nashukuru sana shemeji.
Sawa sawa.
Haya.
Mambo. Inakuwaje? Tuko poa kabisa.
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa. Karibu.
Asante.
Kila ukionacho humo ndani. Kwa sasa wewe ndiye mmiliki.
Kweli. Unajua bado na uoga sana, kuna hofu fulani tupata.
Nini? Kwa sasa unachotakiwa kusema, unataka uanze na kipi? Ukaguzi wa ndani, uikague nyumba nzima, ama uanze na kula?
Unajua nimefurahi sana unajua. Serious nakwambia.
Pia.
Nikikumbuka zile furaha ulizonipa zile. Enjoy sana.
Nipe na enjoy.
Kweli.
So unajua tena wewe ndio kila kitu.
Asante sana. Tamani kila siku hivi hivi. Kuna mchawi mmoja napiga hodi huko, sijui katumwa. Kwani unatarajia ugeni wowote?
Niangalie.